Before ilikuwaga ni tetesi tu na stori za kusadikika kuhusiana na mrembo Hamisa Mobetto kutoka kimapenzi na rafiki wa Diamond Platnumz, yani yule mtaalamu ambaye kwa namna moja ama nyingine wanamuita Ginimbi wa Bongo, Freddy Vunjabei. Na stori hizi zilikuwa zimesadikika mara baada ya hawa wawili kuweza kuonekana pamoja, lakini pia vile vile kuweza kutupia codes ambazo zinafanana, yani mitupio kwa namna moja ama nyingine naweza kusema hivyo, au pia Freddy Vunjabei kuweza kumvalisha mrembo huyu hapa Hamisa Mobetto. Ilikuwa ni tetesi tu ambazo kiukweli watu wengi walikuwa wakizizungumza tu mtandaoni, lakini walikuwa hawana uhakika wowote ule bana. Lakini katika pita pita za hapa na pale kwenye mitandao ya kijamii ikaja kuonekana video moja hivi ambayo imemuonesha mrembo Hamisa Mobetto kama kawaida yake kunyonga nyonga viuno, ndo mtindo wake hivi sasa, huku akiwapepelea wale masponsors wake. Imekuwa ni mtindo wake mmoja ambao anautumia hivi sasa. Kwa hiyo kwenye hiyo video iliweza kumuonesha mrembo huyu hapa akiwa pembeni ya Vunjabei huku akicheza na kujisnap kama kawaida yake, na ni moja kati ya video ambayo ilisambaa sana huko Instagram, Snapchat, lakini pia Twitter. Ni moja kati ya video ambayo imeweza kudhihirisha kwamba mrembo huyu hapa ukaribu wake na Freddy Vunjabei huenda ukawa kuna jambo kweli ndani yake. Lakini katika interviews baadhi ambazo alizifanya Vunjabei ilionyesha dhahiri kwamba hayuko kimapenzi kabisa na mrembo huyu hapa Hamisa Mobetto, na katika baadhi pia ya interview aliweza kumkataa kabisa kwamba hayuko naye wala hamjui. Na alipoulizwa kwamba unamfahamu Hamisa Mobetto alisema tu kwamba ni yule dada fulani modo, kama vile namjua, na ilikuwa ni moja kati ya story tu ambazo zilikuwa zikipigwa, lakini ilikuwa ni bangaisha zozo tunaita wenyewe wataalamu wa mjini bana. Lakini kiukweli Hamisa Mobetto pamoja na Vunjabei inaonekana ukaribu wao upo, na bado pia hata kama penzi halijazalishwa, lakini kupitia hii hapa video ambayo imeonekana imedhihirisha kwamba wawili hawa wako pamoja na huenda wakawa wanatoka kimapenzi. Baada ya ile video kuweza kusambaa na kuonekana kwenye mitandao, sasa ikaja kuonekana kama vile kuna comments chanya ambazo zimekuja kuonekana. Faiza Ali ni moja kati ya mtu ambaye kiukweli anafanya vizuri pia katika mambo yake binafsi, lakini katika hii hapa video aliweza kuposti ile picha na kuweza kuandika caption ambayo inasema kwamba ila wanawake wanaomchukia Hamisa wana shida jamani, nishajua kwa nini wanamuita malaya au mdangaji. Wanawake tuna makasiriko mno na Hamisa, sababu mwenzetu amejua kuzaa sehemu ambazo watoto wake hawatahangaika wala kulia njaa na anapata sehemu ya maana, ila hawa wengine sasa tunadanga kwenye njaa hadi tunapata makasiriko. Then akaweka emoji za kucheka sana na vitu kaa hivyo. Akaendelea kwa kusema kwamba Hamisa anachotuumiza ni wivu wetu tu. E bwana, akacheka tena. Then mara baada ya hapo akaja kucomment Hamisa chini yake na kusema kwamba naomba apewe ulinzi faster. Na vitu kaa hivyo. So ni moja kati ya kitu ambacho kimedhihirisha kwamba mrembo huyu hapa sasa anakwenda sasa kumzalia mtoto mtaalamu huyu hapa Vunjabei, na ndio maana wakasema kwamba mtaalamu huyu hapa Vunjabei pamoja na Hamisa Mobetto huenda wako kwenye mapenzi. Na katika sentence hii hapa ya kuzaa watoto kwa watu ambao wanajielewa, yani watoto wake hawatapata shida, utakumbuka ni kwamba Hamisa Mobetto kazaa mtoto na Majizo, mkurugenzi na mwanzilishi wa EFM ambaye hivi sasa ametoka kumuoa Lulu, lakini pia vile vile amezaa na Diamond Platnumz, mtoto ambaye anajulikana kwa jina la Dylan. Lakini hivi sasa tunaona yuko kwenye penzi zito na mtaalam Freddy Vunjabei ambaye anaitwa Ginimbi wa Bongo na vitu kaa hivyo. Kwa hiyo nadhani hii hapa comments ya Faiza Ali ni moja kati ya kitu ambacho kinatakiwa kiwe considered sana katika issue nzima ya Hamisa Mobetto kutoka na muhusika huyu ambaye hivi sasa anaimiliki too much money ambayo wakina Uchebe wanavimba nayo hapa mjini na vitu kaa hivyo. Kwa hiyo katika hili hapa tunapiga tiki kubwa mno bana. Ukaribu ulioko kwa Diamond Platnumz pamoja na Vunjabei ni katika utendaji tu wa kazi, na watu wengi walikuwa wakijiuliza kwamba kwa nini Diamond Platnumz yupo karibu sana na Vunjabei. Nadhani hii hapa ni kutokana na jinsi ambavyo madini ambayo anayo mtaalamu huyu hapa Vunjabei, lakini pia vile vile Diamond Platnumz ni msanii na ni artist ambaye anafanya vizuri East Africa pamoja na Africa kwa jumla. Kwa hiyo yeye kuweza kumvalisha Diamond Platnumz ikaonekana kwamba sio kesi, lakini pia vile vile uhusiano huu umekuja kuonekana kwamba Diamond Platnumz alipita na mrembo Hamisa Mobetto na pia akaweza kumzalisha mtoto ambaye hivi sasa anajulikana kwa jina la Dylan, na pia Vunja Bei kuweza kutoka kimapenzi na mrembo Hamisa Mobetto. Pia hii hapa design fulani kama vile inawa connect Diamond Platnumz pamoja na Vunja Bei. Na hii hapa ni kutokana na kwamba Diamond Platnumz alipita na mrembo huyu hapa Hamisa Mobetto, lakini pia vile vile Vunja Bei naye hivi sasa tunaona ukaribu wake na Hamisa Mobetto umekuwa ni mkubwa mno. Kwa hiyo kwa upande wa Hamisa naye hajaweza kufunguka chochote mpaka leo hii, na ni mtu ambaye siku zote amekuwa akikimbia interviews, hasa katika kuulizwa maswali ya yeye pamoja na Vunja Bei. Lakini ukiingia katika page yake ya Instagram, basi kuna baadhi ya picha ambazo utaziona nguo alizozivaa kama mashati hivi, lakini pia ukitembelea katika page ya Instagram ya Vunja Bei basi utaiona hilo hilo shati ambalo alivaa Hamisa Mobetto, na pia wataalamu wa mambo wakajaribu kuunganisha hizo picha na akaweka picha ya pamoja, yani Hamisa Mobetto pamoja na Vunja Bei wakiwa wametia kodi moja. Na hii hapa haikusadikika tu, bali wataalamu wa mambo wazee wa kudakua vitu waliweza kuchukua picha ya Vunja Bei akiwa amevaa hilo shati ambalo amevaa Hamisa Mobetto wakaunganisha pamoja, lakini pia vile vile lile shati ambalo alilivaa Vunja Bei, haijalishi kwamba huenda ni design nyingi zimetoka au la, lakini kwa nini Hamisa Mobetto na Vunja Bei wavae shati hilo hilo? Ni moja kati ya swali ambalo mashabiki walikuwa wamejiuliza sana, na kwamba hapa lazima kuna jambo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, ukija kuangalia na ukijiongeza na wale wataalamu wa mambo jinsi wanavyotafsiri, basi kuna namna ambayo inaendelea kati ya mrembo huyu hapa Hamisa Mobetto pamoja na Vunja Bei. Lakini pia vile vile Hamisa Mobetto kwa kimahusiano imekuwa ni kwa nadra sana. Watu wengi wamekuwa wakijaribu kuchimbua na kuchimbua, lakini kupata ukweli na uhakika imekuwa ni vigumu sana. Na ndio maana mara baada ya ile video kutoka ikawa sasa official kama vile imetangazwa kwamba mrembo huyu hapa Hamisa Mobetto sasa anatoka kimapenzi na mtaalamu Vunja Bei, rafiki wa Diamond Platnumz. Bana, kiukweli katika hili hapa binafsi siwezi nikalitilia mkazo sana, kwa sababu pia parts ziko nyingi, kwa huenda Hamisa Mobetto na Vunja Bei walikutana tu katika part na vitu kama hivyo, lakini wataalamu wa mambo wao ndio waliweza kujiongeza na kusema kwamba huenda kuna namna ambayo inaendelea kati ya hawa watu wawili. So kwa namna moja ama nyingine, mtazamaji wa Pixon 24/7, katika hili pia Diamond Platnumz huenda akawa ana jambo lake ambalo linaendelea, kwa sababu mara baada ya kutoka kwenye show yake huko ya Ethiopia, ilikuwa ni show ambayo kikweli alipiga live band, lakini pia mara baada ya kutoa Bongo, kazi zake za hapa na pale zimeendelea. Tumewasha design fulani kama vile imeishia namna fulani hivyo ambayo watu bado hawajaelewa mara baada ya Wasafi kufungiwa, lakini pia hivi sasa kuna jambo ambalo limeweza kuzinduliwa na kuambia ni zaidi ya ubunifu ndani ya Wasafi TV. So kwa namna moja ama nyingine, ukiendelea kuzifuatilia drama za Bongo ni kwamba mastaa hawajawahi ishiwa drama. Kila kukicha basi jambo jipya pia linazalishwa. Kwa hiyo kwa upande wako pia mtazamaji wa Pixon 24/7, unaweza ukaacha maoni yako chini kabisa video hii hapa kuhusiana na hii hapa kapo ambayo kama kweli ipo ya Fred Vunja Bei pamoja na mtaalamu huyu hapa mrembo Hamisa Mobetto, basi acha maoni yako kama kapo hii hapa itakaa vizuri kama ile ambavyo watu wameipokea ya Kajala pamoja na mtaalamu Harmonize, watu wataipokea hivyo au watazingua na vitu kama hivyo. So acha comment yako chini kabisa ya video hii, utakometisha zaidi. Binafsi nothing more I can say, I'm out. Ciao.